Tukiachana na hayo, akina baba humu nchini wameungana na wenzao kote duniani kuadhimisha siku ya akina baba, huku baadhi ya wanaume katika kijiji cha Nandoli, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, wakisherehekea kwa njia ya kipekee. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, akina baba hao wamemwokoa mwanamke mmoja ambaye amekuwa akikesha nje ya hospitali ya Webuye baada ya kushindwa kugharamia matibabu yake.
Mama Evelyn Nekesa ana kila sababu ya kutabasamu baadhi ya wanaume waliokuwa wakiadhimisha siku ya akina baba hii leo kulipia gharama yake ya matibabu.
Na sababu ninaongea hivi niko kwa nyumba yangu, lakini sasa shida sina mtoto na sijapona bado, na mviko walitoa mara ya kwanza, wametoa tena uzazi. Sasa niko tufiringo kama mkebe tu. Sasa naomba serikali mwenye atasikia afadhali anisaidie, sina vile nisaidiwa. Nashukuru wenye walinitoa, wenye walishughulikia mpaka kufika taka niko kwa nyumba yangu, wabarikiwe tu sana.
Nekesa ambaye alifanyiwa upasuaji kutolewa figo na mfuko wa uzazi katika hospitali ya Webuye amekuwa akikesha nje ya hospitali hiyo kwa siku 7 baada ya kukosa fedha za kugharimia matibabu yake.
Tangu sasa nilipona, wakanifuta, sina pesa, sina dawa. Waliponitoa pale wakanifuta, nilikuwa nakaa tu kwa sementi pale chini, sina mwenye ananisaidia, nusa, sina mtoto, sina mama, sina mzazi.
Wanaume hao wakiongozwa na askofu wa kanisa la Seed Faith Ministries Caleb Wanjala pia wamejitolea kumsaidia mwanamke huyo kujikimu kimaisha. Wamesema hilo limewawezesha kusherehekea siku hii vyema kando na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Leo ni siku ya kina baba, tunakumbukwa na kwenda kumtoa mama yule, mama Evelyn Nekesa, yule mwenye alikuwa kwa varanda kwa simiti Webuye District kwa siku 7. Alishinda kwa hizo siku akiwa anaangalia milango nyuma, mbele na wapi, ni nani anaweza kuja kumtoa.
Imekuwa siku ya maana sana maishani mwa wazee ambayo tunaifurahia akiwa mmoja wetu, ndugu wetu Bishop Caleb Wanjala akiwa ni mzee wa boma yake.
Evelyn Nekesa amesumbuliwa na ugonjwa, lakini tumemshukuru, abarikiwe hata kuja saidia kwa sisi kama wenye tumekaa kwa land.
Aidha, wamewakashifu viongozi kutoka eneo hilo wakisema kuwa wametelekeza jamii na kususia majukumu yao.
Viongozi wale wako ni wale wanataka ile mtu akufe waende wafanye mchango kwa matanga, wafanye mchango kwa matanga yao na watoe magari na mamilioni ya pesa.
Wanakuja kwa matanga kutupepea mipini na mapanga, si kama wanasiasa ambayo wanatupakua, wengine wanaishi kwa landi, hatuwajui.
Siku ya akina baba duniani, mapenzi yake baba ni afueni kwake Mama Evelyn Nekesa, angalau kwa hii leo atahisi joto la nyumba yake. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.